Mungu akufanikishe, Mungu akubariki, Mungu akuinue. But zaidi ya yote, naomba tu Mungu akufanye tu uanze kuelewa watu, kuunderstand watu. Kabla hujaongea elewa mtu, kabla hujaongea understand mtu, kabla hujaongea tafakari sana kwa huyu mtu. Sasa so that mengine yasije yakakupa pressure, mengine yasije yakakuumiza moyo wala roho. Sasa mi ya kwangu ile siku utanielewa tu, utasumbuka na mawazo wala mambo mengi kwa mdomo, mambo mengi kwa mawazo. Utanielewa na utanielewa kama Mungu atakusaidia. Lakini kama Mungu hatakusaidia kunielewa, basi utaendelea kupayuka tu, utaendelea kupayuka, uchore macomment hapo zenye unajisikia wewe, na hiyo yote hainihusu na hata hainisumbui. But all and all, pambana sana, elewa mtu ndio uongee chochote anachokifanya, chochote anachokifanya mwelewe kwanza ndio uongee. Usianze tu kuropoka na usianze tu kuongea na usianze tu kucomment na usianze tu kuongea jinsi unaweza. Huwezi jua mtu amekaa akafikiria vipi ndio akaamua kufanya hivyo. Maana mtu saa zingine sio wote wajinga, sio wote wajinga, okay? Watu sio wote wajinga. Anaweza kuwa mwanamke na ukamwona mjinga na si mjinga. Anaweza kuwa mwanaume na ukamwona mjinga na si mwanaume mjinga. Anaweza kuwa kijana na ukamchukua jinsi unamchukua hivyo, na kumbe hata hayuko hivyo. Sasa kaa kwanza, tulia, relax, tulia, nyamaza, keep quiet, tulia, usipige kelele kwanza, elewa mtu. Ukisha mwelewa, wachana naye. Na hata hivyo mambo mengine haifai kukusumbua, maana mambo ya mtu pia tena hata haifai kukusumbua. Si ni ya mtu na si ni ya huyo, haifai kukusumbua. Sasa wewe kama utaishi kusumbuka na mambo za watu, mambo za wachungaji, mambo za walimu, mambo za wanajeshi, mambo za wadaktari, yaani kama utaishi kusumbuana na mambo ya watu, basi utachelewa. Jifunze kufanya yako mazuri na uachane na watu. Zaidi na zaidi, pambana tu na hali yako. Okay? Yule utampenda msaidie, na yule haumpendi waachana na yeye, apambane na hali yake. Nakupenda, that's why nakwambia hivyo.